Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo tunafanya sherehe ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni, ambaye pia ni msimamizi wa seminari yetu. Na kwa hiyo kwetu inakuwa ni jambo kubwa, jambo la furaha. Na hivi ningependa wote kabisa tushangilie, tupige makofi kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Tunasherehekea leo sherehe hii ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Na basi mwingine angependa kufahamu fundisho hili lina maana gani hasa. Bikira Maria kupalizwa mbinguni ni fundisho katika Kanisa Katoliki linaloeleza, na pamoja tunaamini ya kwamba Mama Bikira Maria baada ya kumaliza maisha yake katika dunia hii alipalizwa mbinguni mwili na roho, tofauti na binadamu wengine ambao labda wanapokufa miili yao hubaki ikioza ardhini na roho ndio huenda mbinguni. Mama Bikira Maria ni tofauti, yeye alipalizwa mwili na roho, na ndio hilo tunalolifurahia leo. Na sasa kwa nyakati tofauti inawezekana umesikia sababu za kwa nini Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Sababu mojawapo inayotajwa sana ni hii ya kwamba Mama Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, na kifo na kuoza ni matokeo ya dhambi. Kifo pamoja na kuoza ni matokeo ya dhambi, na kwa sababu hiyo haitarajiwa huyu aliyekingiwa dhambi ya asili abaki akioza kaburini. Ndio maana inakuwa ya kwamba amepalizwa mbinguni. Lakini jambo lingine ni hili ya kwamba ukifuatilia katika maisha ya Mama Bikira Maria yote kwa ujumla wake, tangu pale aliposema na iwe kwangu kama ilivyonenwa, Mama Maria alianza rasmi ushiriki wake katika safari ya ukombozi wa wanadamu akishirikiana na mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi tunaweza kutaja matukio mengi ya kutosha ya ushiriki wa Mama Bikira Maria katika ukombozi wa mwanadamu. Lakini miongoni mwa hayo ni hili la kwamba alishuhudia mateso ya mwanaye, na zaidi sana alishuhudia mwanaye akifa pale msalabani. Katika hali yoyote ile, kwa mama yoyote, kushuhudia mateso ya mtoto wake na kushuhudia kifo cha mwanaye ni jambo linaloleta maumivu makubwa. Lakini kwa maumivu yale, Mama Bikira Maria ndiyo alikuwa akishiriki katika ukombozi wa wanadamu. Na hivi baada ya ushiriki huo na yote aliyoyafanya, ni wazi sasa Maria ni wazi asingependa mama yake abaki akioza kaburini. Na hii inakuwa sababu nyingine ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Nasema sababu hizi inawezekana umeshazisikia hapa na pale mara kadhaa. Lakini leo mimi ningependa nikuongezee sababu nyingine, na kutoka hapo leo tumtafakari Mama Bikira Maria labda kwa urefu zaidi. Mama Bikira Maria alipalizwa pia mbinguni kwa sababu Mama Bikira Maria ni sanduku la agano, ama kama wengine wanavyosema Mama Bikira Maria ni tabernakulo ya kwanza, tabernakulo ya kwanza. Sasa ningependa kutumia maandiko matakatifu pia hapa kujaribu kuonyesha hilo ya kwamba Mama Bikira Maria ni sanduku la agano, lakini pia kuleta ushahidi wa kimaandiko ya kwamba habari ya kupalizwa Mama Bikira Maria ni habari pia tunaweza tukaiona madokezo yake katika maandiko matakatifu. Na kwa kuanzia tuseme ya kwamba habari ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni inaweza kuwa si habari ya kushangaza sana, kwa sababu tunaposoma maandiko matakatifu tunakutana pia na sehemu zingine ambazo watu walitwaliwa, waliondoka katika ulimwengu huu pasipo kukutana na kifo. Na mifano hiyo tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya za Enoki, au tunapoangalia katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 aya ya 11 tunakutana pia na habari za Eliya, jinsi walivyoondoka katika ulimwengu huu. Kwa habari za Enoki tunaambiwa ya kwamba yeye Alitwaliwa. Mungu alimchukua, alitwaliwa. Pasipo kukutana na kifo, hawa waliondoka katika ulimwengu huu. Kumbe mtu anaposikia habari za kupalizwa Mama Bikira Maria mbinguni, isiwe habari mpya na kuona kama ni jambo haliwezekani. Tunao ushahidi wa maandiko wa watu hao ambao pia walitwaliwa katika ulimwengu huu, waliondoka ulimwenguni pasipo kukutana na kifo. Lakini kama nilivyosema pale awali, Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Ningependa tutafakari hii leo ya kwamba alipalizwa kwa sababu yeye ni sanduku la agano. Sasa ni sanduku la agano kwa namna gani? Angalia tunaposoma katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 aya ya 4, vimeandikwa pale vitu ambavyo vilikuwepo ndani ya sanduku la agano ambavyo vinatajwa pale vitu vitatu. Ya kwanza ilikuwepo mana, hiko kilikuwa chakula ya Aroni, ambayo pia katika sanduku la agano ilikuwemo, tunasema lilikuwa ndiyo neno la Mungu. Hivyo vilikuwepo ndani ya sanduku la Bikira Maria. Mama Bikira Maria ndani yake ilikuwepo Yesu, Yesu ambaye ni chakula kupitia katika Yesu wa Ekaristi. Tunamuelewa Yesu kama chakula katika Yesu wa Ekaristi. Lakini ndani ya Bikira Maria kulikuwa na Yesu ambayo ndiye neno aliyetoa mwili. Kumbe kwa Mama Bikira Maria pia ilikuwako neno. Lakini pia kwa Yesu kuna utimilifu wa ukuhani ambao ni wa milele. Kumbe kama ambavyo lile sanduku la agano la kale lilivyokuwa na vile vitatu, hivyo ndivyo pia Mama Bikira Maria alikuwa amevibeba tumboni mwake kupitia kumbeba Yesu, nafsi ya pili ya Mungu. Lakini tunasoma pia katika maeneo mbalimbali katika vitabu vya Agano la Kale ya kwamba sanduku la agano lile mara kadhaa lilifunikwa na uwepo wa Mungu, lilikuwa likikingwa kwa ishara mbalimbali, ama kwa wingu ama kwa ishara zingine, kwa makerubi na ishara zingine, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo, aliifunika ile sanduku la agano. Na ndio hiyo tunayoisoma pia katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 35. Malaika Gabrieli anamwambia ya kwamba Bikira Maria naye atafunikwa na uweza wa Mwenyezi Mungu. Kwa Bikira Maria anadhihirika tena kuwa agano, mfano wa lile, kuwa sanduku la agano, mfano wa lile sanduku la agano la kale. Lakini zaidi ya hayo, kuna sehemu moja ya maandiko matakatifu ambayo inavutia sana na inaonyesha ushahidi wa wazi wazi wa Mama Bikira Maria kufanana sana na sanduku la agano. Tunaposoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 14, tunakutana na maneno yafuatayo. Sura ya 6 kitabu cha pili cha Samueli aya ya kwanza mpaka ya 14. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyokuwa kilimani. Na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyokuwa kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akakamata, kwa maana wale ng'ombe walipungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani mwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu. Naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi Akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Hiyo ni sehemu ya maandiko matakatifu, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 ya kwanza mpaka ya 14. Sasa kama umeifuatilia vema sehemu hiyo na kusikiliza, utakuwa umesikia maneno yafuatayo. Moja, kuna kusafiri kwa hili sanduku la agano. Bwana lisafirishe natoka sehemu moja linaenda sehemu nyingine. Jambo la pili, utakuwa umesikia ya kwamba Daudi anacheza sana mbele ya sanduku la agano pamoja na wana wa Israeli wanacheza wakilishangilia sanduku. Jambo la tatu, utakuwa umesikia bila shaka juu ya habari ya Daudi anavyohoji kuhusiana na sanduku, anasema litanijiaje? Katika aya ya 9 hapa anasema litanijiaje sanduku la Bwana? Daudi ni kama anashangaa, anapatwa na mshangao ya kwamba anaona sanduku la Bwana lina hadhi kubwa na hivi linaweza kumjiaje sanduku la Bwana, ambayo pia ndio hilo tunasema sanduku la agano. Lakini utakuwa umesikia pia ya kwamba sanduku katika nyumba ya Obed-Edomu kwa miezi mitatu. Sasa angalia katika Agano Jipya jinsi ambavyo Mama Bikira Maria anayatimiza maneno haya. Habari ya kusafiri kwa sanduku la agano tunayosikia katika simulizi hii ina uhusiano wa moja kwa moja na Mama Bikira Maria baada tu ya kuambiwa na malaika Gabrieli ya kwamba sasa ana ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasafiri anakwenda kwa Elizabeti, safari ile ile ya sanduku la agano. Lakini anapofika kule kwa Elizabeti, Daudi alisema katika sehemu hii ya Agano la Kale ya kwamba litanijiaje sanduku la Bwana? Ni maneno hayo tena ambayo Elizabeti anayarudia mbele ya Mama Bikira Maria, anasema imekuwaje hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Ni kama kudhihirisha tena kwamba Mama Bikira Maria ni sanduku la agano. Tunasoma katika sehemu hii ya maandiko matakatifu Agano la Kale ya kwamba Daudi na wana wa Israeli wengine walicheza mbele ya sanduku la Bwana kwa kulishangilia. Habari ambayo tunakutana nayo tena katika Agano Jipya ya kwamba Yohane Mbatizaji akiwa tumboni anacheza kwa furaha anapoona sanduku la agano, yaani Mama Bikira Maria. Na mwisho tunasikia hapa ya kwamba hili sanduku lilibaki katika nyumba ya Obed-Edomu kwa kipindi cha miezi mitatu. Na tunaposoma simulizi za Mama Bikira Maria tunakutana na habari hiyo kwamba Mama Bikira Maria alikaa na Elizabeti kwa kipindi cha miezi mitatu na ndiyo kisha akaondoka. Kumbe tunapata ushahidi wa wazi ya kwamba Mama Bikira Maria ni sanduku la agano la Agano Jipya ambaye yeye alimbeba Yesu ndani mwake. Na basi unaweza ukatamani kujua sasa nini ulikuwa mwisho wa sanduku la agano kwa namna pekee katika ulimwengu huu. Kwa kweli tunaposoma kwa haraka haraka ni kama hatuwezi kuona kwamba sanduku la agano liliishia wapi. Wanahistoria wamekuwa na majibu tofauti tofauti kuhusiana na habari hiyo. Lakini tunapata dokezo katika kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 2 kuanzia aya ya 4 ambayo inasomeka ifuatavyo. Tena iliandikwa katika maandiko hayo ya kuwa nabii, sasa hapa nabii Yeremia akionywa na Mungu aliliamuru tena amuru hema kukutania na sanduku la agano yafuatane naye, akiendea mlima ule Musa aliyoupanda ili kuutazama ulisi wa Mungu. Ikawa alipofikia aliona pango mfano wa chumba, na humo akavitia hema na sanduku na madhabahu ya kufukizia uvumba, akauziba mlango wake. Wanafunzi wake wengine walikwenda kuiangalia njia, lakini hawakuweza kuiona. Kadiri ya simulizi hili tunaambiwa kwamba nabii Yeremia baada ya muda, kabla ya uvamizi na kuharibiwa kwa hekalu, alivichukua hema la kukutania pamoja na sanduku la agano, akaenda katika mlima ambao aliupanda Musa huko zamani. Akaingia huko akakuta sehemu kama chumba, akaviweka hivyo hema la kukutania na sanduku la agano, akafunga. Lakini baadaye wanafunzi wake walikuja kutaka kutafuta njia ya kuingilia huko, hawakuiona. Sasa huu pia ni mfano wa Bikira Maria. Watu baadaye walirudi wakitafuta kaburini mwake kuona mwili wake upo.
kadiri ya simulizi za kale, na hapo walipoangalia hawakuona chochote, mfano kabisa wa utimilifu wa hili sanduku la agano. Na kwa hiyo basi kutoka hapo unaweza ukakata tamaa ukasema basi sasa habari ya sanduku la agano na Mama Bikira Maria vimepotea, visijulikane vilipo, mpaka pale utakaposoma sehemu ya somo la kwanza la leo, sehemu ya mwanzoni ambayo inatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya 19, inasomeka hivi: kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kumbe tunaweza kusema kwa maneno machache sana ya kwamba hili sanduku la agano lililopotea, lililoacha kuonekana duniani, lilikwenda sasa likaanza kuonekana mbinguni. Ni kama lilipotea duniani likaibukia mbinguni. Na kisha tunajithibitishia hayo kwa maneno haya ya kwamba hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku lake la agano likaonekana ndani ya hekalu lake. Na huu unakuwa uthibitisho kwetu pia ya kwamba Mama Bikira Maria ambaye ni hekalu, ambaye ni sanduku la agano, yeye naye ameonekana mbinguni. Na kwa hivyo tunasherehekea leo kupalizwa kwa Mama Bikira Maria mbinguni, tukiwa pia na uthibitisho huu wa maandiko matakatifu kwamba huyu mwanadamu mwenzetu tuliyekuwa tukiishi naye ulimwenguni hapa, alipoondoka yeye alitwaliwa mwili na roho, na sasa ameonekana mbinguni, amekuwemo miongoni mwa watakatifu kule mbinguni. Kumbe kwa mbinguni kwa namna pekee hapa petu ni jambo kubwa zaidi, kwa sababu ni msimamizi wa taasisi yetu hii, wa seminari yetu. Na kwa hiyo tunaposherehekea leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwa maombezi ya mama huyu Bikira Maria tumeweza walau tangu kipindi cha mwaka jana tuliposherehekea mpaka kipindi hiki kufanikisha mambo kadha wa yetu. Wamehitimu shule, wameondoka, na hivi tumeongeza jamii ya wanavisiga waliza hapa huko mtaani, na mafanikio mengine mengi tunayoweza kuyataja na maendeleo mbalimbali tuliyofikia. Kumbe leo ni siku pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa maombezi ya Bikira Maria tumeweza kufanikisha mengi. Na kwa hiyo tukirudia katika ule utenzi wa Bikira Maria katika Injili, sisi nasi pamoja na Mama Bikira Maria tunamtukuza Bwana kwa mafanikio haya yote tuliyoyapata. Lakini pia tunayo furaha kwa sababu tunao kati yetu mapadre wapya ambao hawa wanadhihirisha kwetu safari ya miito na kufikiwa kwa lengo la kuwepo kwa seminari. Tumekuwa na seminari tukiwa na lengo la kulea vijana hasa kwamba waende wakawe mapadre. Na hivi kumbe tunapopata zao hilo la mapadre ni kama vile tunaweza kusema kwamba shamba letu limetoa mazao tuliyoyatamani yatoke, tuliyoyatarajia. Na kwa hiyo tunasherekea au tunafurahi kwa sababu tunaweza kusema pamoja na mapadre hawa kwa safari yao yote ya miito ya kwamba pamoja nao Mwenyezi Mungu amewatendea makuu na jina lake ni takatifu. Amewatendea makuu na jina lake ni takatifu. Na ndio maana wameweza kusafiri katika safari ya malezi na hata kufikia wito huo wa upadre. Na hiyo basi itutie moyo sisi wengine wote tunaotamani kujongea wito wa upadre. Kuna wengine hapo pia habari ya wito wa upadre wenyewe huwaza kile kipindi cha malezi, kusema miaka ni mingi sana. Lakini mwambie mpendwa katika Kristo, na mapadre wengine wataweza kuwa mashahidi, wakati unalalamika ukuona kwamba miaka ni mingi, unaweza ukaenda kwenye malezi ya upadre ukabadilishwa, halafu ukakuta yule mwenzako ambaye hakwenda huko naye hajafanikiwa kufanya lolote la pekee au la maana huko ulimwenguni alikobaki. Kumbe vinakuwa ni kama tu bila bila au zaidi sana umepita. Kumbe habari ya malezi labda ya kuonekana kuwa mingi, hiyo isiwe sababu ya kurudi nyuma. Tunao ushahidi wa watu ambao wamepita njia hiyo na wameyafikia hayo. Lakini tunasherehekea pia leo shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa Baba Rekta kuhudumu katika seminari hii kama rekta kwa miaka 10. Baba Rekta ni mkongwe sana hapa seminari. Alikuja, hakuanza na urekta alipofika, alianza na nafasi nyingine. Kumbe anaposema amehudumu kama rekta miaka 10, maana ana miaka mingi zaidi ya kuhudumu ukijumlisha nafasi mbalimbali hapa seminari. Baba Rekta, tunamshukuru Mwenyezi Mungu nawe, na kwa kweli sisi kama tungeulizwa, inawezekana hapa na Sikia wale wanaosema mitano tena, kwako Baba Rekta sisi tungesema 10 tena. Lakini mwisho kabisa katika utenzi huu wa Mama Bikira Maria akizungumza habari ya mabadiliko ambayo maneno mengine labda tungeweza pia kuyaita mapinduzi. Anazungumzia habari za wenye vyeo kuwa maskini, habari za wenye vyeo kushuka chini na habari za matajiri kuwa maskini, mabadiliko, mapinduzi. Na labda ingefaa pia tutume ujumbe huu kwa watawala pia wa ulimwengu ya kwamba katika nafasi zao mbalimbali ni vema kamwe wasijisahau, mara zote wakumbuke ya kwamba hicho walichopewa ni kama za Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha aliye juu akawa chini, aliye chini akawa juu. Na hii ni kwa namna mbalimbali ikiwemo njia ya kifo. Kumbuka mara zote tunapokabidhiwa madaraka katika nafasi mbalimbali tutende kadiri inavyostahili, tukijua ya kwamba ni dhamana ambazo Mwenyezi Mungu ametukabidhi kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Basi tusherekee sana sherehe hii ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni, tukizidi kuomba maombezi yake kwa ajili ya ustawi wa seminari yetu. Tumsifu Yesu Kristo.